E bwana, habari yako mpendwa msikilizaji. Penzi la Kajala, msanii wa Bongo Movie na Harmonize, mambo yamepamba moto. Mashabiki wapo njia panda, wapo wanaosema kiki, wengine husema wanapendana sana, kila mmoja husema lake. Baada ya kuachana mara kadhaa, sasa warudiana tena. Kuna nini kati ya wawili hawa? Mimi na wewe hatujui. Imekuwa kizungumkuti kwa penzi la Kajala na Harmonize. Kila mmoja wao hajiwezi kwa mwenzie.
Inaonekana kwamba Harmonize anashindwa kuwa mbali kabisa na Kajala, lakini licha ya kuwa wapenzi wanaogombana, kila mmoja wao anampenda mwenzake, hali hii inawashangaza sana watu kwa kuwa mashabiki wao wanatamani wasiachane kabisa. Wengine husema kuachana kwao na kurudiana kwao ni kwa sababu kuna vitu vya ndani sana msivyovijua, hasa katika mambo yetu ya usiku. Inaonekana au kudhaniwa kuwa Kajala Masanja ni fundi sana wa mahaba. Licha ya kuwa na umri mkubwa kumzidi Harmonize, bado ana vitu vya pekee sana akiwa katika mambo ya ndani wawili tu. Mashabiki wengine wanasema Harmonize ndiye mjanja wa Kajala Masanja katika mambo ya usiku, kwa sababu Harmonize au Konde Boy bado damu changa. Hatujui tushike lipi kati ya hayo yanayosemwa. Kila mmoja ana lake analoliwaza kwa wapendanao hawa. Wengine wanasema kiki, pengine Harmonize anaogopa kupotea kimziki. Kila shabiki ana lake. Je, wewe lako ni lipi kwa penzi hili linalotikisa nchi?
Nilikutana na mdada mmoja mwanasaikolojia, nikamuuliza kwa siri sana jambo kama hili. Akaniambia, kisaikolojia, mwanamke humpenda mwanaume kwa mambo makuu manne: umaarufu wake, pesa zake, muonekano wake na la mwisho ni umahiri wake kitandani. Sasa hapana, akaniambia, hata ukitaka kuoa unatakiwa uwe na uwezo wa kumlisha, kumvesha, kumpatia makazi ya kulala na kumkidhi haja zake za kimwili. Kama huwezi kumkidhi haja za kimwili, atakimbia. Hilo ndio muhimu kuliko yote, alisema mwanasaikolojia huyo. Sasa mimi na wewe tujiulize, kwa nini wanapendana? Jibu wanalo wenyewe, lakini wewe kama mashabiki una mawazo yako. Unasemaje kwa mtazamo wako penzi la Kajala Masanja na Harmonize kuachana na kurudiana mara kwa mara?
Najua na wewe unachofikiria kuhusu penzi lao, hivyo naomba uniandikie maoni yako.